Dalton Ngowi, ni binti yenu mpambanaji, nimesindikizwa na mama yangu hapo Dr. Tumaini Sanga. Tumeona leo tuwaletee chochote kitu. Kuna wenzetu pia watakuja ila watachelewa kidogo kwa ajili ya mvua kama mvyoona. Sisi kawaida yetu tunafanya charity ya kusaidia watu kama nyinyi, wamama ambao watu wazima ambao mna mahitaji kama haya ya kila siku. Lakini pia nina taasisi yangu ndo changa imeanza ya kusaidia hivi vitu kama nilivyosema, na kuwasaidia na wale wamama ambao wana umri kama mimi wanafanya biashara. Kwa hiyo kwa leo tumewaletea kidogo hichi, tunaomba mpokee. Tutazidi kushirikiana mara kwa mara. Mama huyu atakuwa ananipa update vitu ambavyo vimepungua, tutakuwa tuna Amina. Kwa hiyo vitu vikipungua tutakuwa tunajichanga hivyo tunaleta, tunajichanga tunaleta. Kwa hiyo kuweni na amani, msijisikie vibaya. Mungu kawapa sisi kwa ajili ya mahitaji. Ikitokea hata ndugu yako hakujali, basi amini sisi ndo ndugu zako ambao Mungu kawaletea nyinyi. Kwa hiyo muwe na amani kwa chochote, mama ataniambia, tutakuwa tunawafanyia hivi mara kwa mara, wala msiogope kusema.
Kwa majina naitwa Kiss Food Point. Mimi ni mmojawapo wa Women's Power. Leo, siku ya leo tumekuja kuwatembelea wamama wajane, kuwaona na kuwasalimia kwa ukaribu zaidi. Tumewaletea hichi kidogo tulichonacho, na imani siku nyingine tutaleta kikubwa na vingine na vingine.
Asante sana banangu, baraka hiyo mnashukuru, mbarikiwe na sisi wote mtusaidie sisi wajane, hatuna wanaume, sisi tunaokotaga makopo kwa kweli, lakini santeni sana, moyo mwe mnao mkubwa mno, mtusaidie sisi wazee kama hivi macho hatuoni.
Ninaitwa Tumaini Sanga, ni mhadhiri pia wa eneo hili la chuo cha St. John's hapa jirani, lakini nimekuwa na hawa mama zangu kwa muda mrefu sasa, karibu miaka 5, na huwa tunawahudumia kwa namna mbalimbali. Kwa mtu yeyote ambaye yuko na nia ya kuwahudumia tunamkaribisha. Hawa ni wamama wajane na wahitaji. Unajua unaweza kuwa mjane lakini si muhitaji, lakini hawa ni wajane na ni wahitaji. Kazi zao nyingi hapa zinatofautiana, lakini asilimia kubwa hapa wengine wanajitafutia kipato kwa kuokota makopo, wengine wanagonga kokoto, mmoja hayupo hapa, wanabeba zege, lakini angalia umri wao na kazi wanazozifanya ni ngumu sana katika kujitafutia kipato. Kwa hiyo tunakaribisha kila anayewiwa kuwahudumia hawa wanawake walioko hapa Kikuyu, tunawakaribisha. Na nikupongeze Tina na rafiki zako ambao mmewiwa kuwahudumia wakina mama hawa. Nao ni wanawake wenzetu na walikuwa wasichana kama ninyi. Sasa umri umeenda, nguvu hamna tena. Kwa hiyo ni vema tukashirikiana katika kuwahudumia. Kwa tunapojidai kwamba sisi ni wanawake, wanawake wetu waonekane kwa njia hii ya kushikana mkono. Mungu awabariki sana na tunawakaribisha tena, na wote waliochangia tunaomba Mungu akawabariki. Karibuni sana Kikuyu. Amen.